Karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet, na nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Na sasa nimepitia magazeti. Mimi ni Faraja Sendegea, nimeungana hapa na Betty Omara. Betty, mambo?
Salama tu, hali?
Uko sawa sawa?
Niko sawa kabisa. Karibu.
Karibu sana. Nakushukuru. Naona muonekano wako natural.
Eh.
Inaitwaje katika masuala ya kimitindo?
Jamani, si natural tu jamani, kawaida au kuna jina lingine?
Haya basi. Haya, karibu katika mapitio ya magazeti mtazamaji, na baadaye kidogo tutakuwa na mada yetu ya siku, na leo tutakuwa na afisa mwandamizi mkuu wa mazingira kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira, Baraza la Usimamizi wa Mazingira Taifa, NEMC. Na moja kati ya mambo ambayo tutayagusia pamoja na mengi ambayo tutayagusia ni kwamba sasa hivi ni mwezi mmoja umepita tangu baraza hili lilipotoa tamko au tangazo kuhusiana na wataalamu na makampuni ya ushauri wa kimazingira kulipa ada za kila mwaka kwa wakati, vinginevyo leseni zao zitaondolewa. Sasa tuko ndani ya kipindi cha mwezi mmoja Betty, tangu tangazo hili litolewe Januari 11, na sasa tutajaribu kuangalia ni kwa kiasi gani watu wametekeleza agizo hilo, lakini pia tutaangazia masuala mengine ya usimamizi wa mazingira na athari ambazo zinaweza zikatokea kutokana na watu kutowajibika. Hayo ni ya baadaye kidogo katika Morning Trumpet.
Sawa.
Haya, tuende katika mapitio ya magazeti. Mimi ninalo gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, ninalo gazeti la Mwananchi na pia gazeti la Bingwa linaloandika habari za kimichezo.
Nina gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Karibu.
Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake wa mbele umeandikwa Nape ajutia kauli bao la mkono, asema ilimletea matatizo na kuwekwa kitimoto, inamsumbua na atazikwa nayo. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Bwana harusi afa akitoka kuoa mke, habari ni katika ukurasa wa pili. Fatma Karume amwagiwa sifa na wadau kila kona, habari ni katika ukurasa wa tatu. Waziri aipa maagizo manane tume ya madini. TPSF yashtaki ma RC ma DC kisha wawekezaji. DPP aomba rufani ya Mbowe itupwe. Polepole awaita Chadema wakorofi, habari ni katika ukurasa wa tatu. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe umeandika Kagere aanza kuaga Simba, kuikosa African Lyon Arusha leo, TP Mazembe Waturuki wamtaka, Okwi aachwa da huku dash dash dash. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Yanga yatishwa kuangukiwa mbao kesho, iCard yachafua hewa Inter, mkewe afunguka. Habari ni katika ukurasa wa 30, na katika habari picha hapo ni waya ambapo Casemiro kulia mwenye jezi nyeupe akiitendea haki krosi ya Toni Kroos na kuifungia Real Madrid kwa kichwa bao la kuongoza wakati wakilala 2-1 nyumbani dhidi ya Girona juzi. Anayejitahidi kuokoa bila ya mafanikio ni beki Pedro Alcantara. Habari yote inapatikana katika ukurasa wa 28.
Haya, nalichukua gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, kubwa lilopewa uzito katika ukurasa mbele ni moto wa waka sekta ya madini, na kuna uchanganuzi wa takwimu hapa. Jumla ya leseni 30,973 ni jumla ya leseni za uchimbaji zilizo hai. 18,341 ni idadi ya leseni zilizolipiwa ada mpaka kufikia Februari bila shaka mwaka huu, na shilingi bilioni zaidi ya 116 ni fedha zinazodaiwa leseni ambazo hazijalipiwa, na bilioni 61.67 ni fedha zinazodaiwa leseni kwenye leseni za utafiti. Bilioni 6.41 fedha zinazodaiwa kwenye leseni za uchimbaji mkubwa, na bilioni 28.28 ni fedha zinazodaiwa kwenye leseni za uchimbaji wa kati. Ni kwa mujibu wa Waziri wa Madini Doto Biteko. Haya yote utapata kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Nape anasema nayajua, anasema nayajua maumivu bunge kutorushwa live. Nakumbuka yeye ndio muasisi wa kuzuia bunge live. Kwa anasema anayajua maumivu bunge kutorushwa live. Ukurasa wa 4 habari hiyo ipo kwa kina.
Na Profesa Lipumba apata pigo mahakamani. Nini kimetokea? Ukurasa wa 5, habari hiyo ipo kwa kina, na katika picha anaonekana, hizi ni pongezi, mkurugenzi wa habari, uenezi, mawasiliano na umma wa chama cha CUF Ismail Jussa wakipongezana na kaimu naibu katibu mkuu wa chama hicho bara ni Joran Bashange na kaimu naibu mkurugenzi wa habari, uenezi na uhusiano wa CUF Mbarala Maharagande baada ya uamuzi wa mahakama kuu kuhusu uhalali wa wajumbe wa bodi ya chama hicho Dar es Salaam. Hii ni picha jana. Na katika ukurasa wa mwisho unaandika habari za kimichezo, Simba yaitega African Lyon na Belgiji asema ikijichanganya tu leo itajuta, asisitiza mawazo yao kileleni tu. Ndivyo lilivyoandika gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu. Mwinyi Zahera aahidi kuvunja mwiko Kirumba, ukurasa wa 22, habari hiyo imeandikwa kwa kina. Haya ni hayo kwa ufupi.
Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kuu ni waziri aweka wazi sakata la Lissu. Habari ni katika ukurasa wa 4 ambapo kauli ya naibu waziri huyo ni mbaya. Kuna nukuu ambayo inasema kauli ya naibu waziri huyo ni mbaya kuliko zote zilizopata kutolewa na viongozi wengi waliojibu hoja za Lissu, kwani inakaribia kutoa majibu ya waliohusika kumshambulia. Nape Nnauye apiga chini ya mkanda, amtaja Lowassa. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lipumba chali ndembe ndembe, habari ni katika ukurasa wa 3. Mawakili wa Mbowe, Esther Matiko waibana serikali, habari ni katika ukurasa wa 5. Mvua ya vuruga ziara ya waziri mkuu, Kapuya au wa binti mbichi, habari ni katika ukurasa wa 3. Na katika habari picha hapo ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akiingia katika mahakama ya rufaa Tanzania kusikiliza rufaa yake pamoja na Esther Matiko katika picha ndogo kuhusu hoja zao ikiwemo ya kunyimwa haki ya kusikilizwa katika mahakama kuu walizowasilisha jana. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Tanzania Daima. Ukurasa wa mwisho umeandika Simba Sports Club mwendo ule ule, hilo ni swali. Habari ni katika ukurasa wa mwisho, na kama tunavyoona hapo katika habari picha ni wachezaji wa Simba wakiwasili jijini Arusha tayari kabisa kwa ajili ya pambano la ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya African Lyon. Zahera kuvunja mwiko, Bushiri ang'aka. Na hao pia wanaonekana katika habari picha wachezaji wa Yanga wakiwasili jijini Mwanza jana tayari kabisa kwa ajili ya pambano lao la ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Mbao FC. Liverpool Bayern vitani ligi ya mabingwa Ulaya. Habari ni katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu.
Haya, ninalo gazeti la Mwananchi na katika ukurasa wa mbele Profesa Lipumba apata pigo la kwanza CUF, na habari pia inajitokeza katika gazeti hili. 2015 Agasti 6 mwaka huo 2015 Profesa Ibrahim Lipumba alitangaza kujiuzulu uwenyekiti wa CUF kabla ya kurejea mwaka mmoja baadaye. Sasa kuna pigo jingine limeelezwa zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Na katika picha wanaonekana ulinzi ni ulinzi, askari magereza wakiwa wameimarisha ulinzi wakati mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Freeman Mbowe anaonekana pale katikati amevalia fulana nyekundu akitoka mahakama ya rufaa Dar es Salaam. Hii ni picha jana kusikiliza rufaa ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kuhusu chama chake. Haya, Nape anasema hakuna CCM imara bila upinzani imara. Ukurasa wa 4, habari hiyo ipo kwa kina. Na siku 145 bado familia ya mtafuta Idrisa Da. Huyu ndio yule kijana alipotea nafikiri. Ukurasa wa 3, habari hii ipo kwa kina. Na maajabu sekondari ya Mbopo, mitihani ya kidato cha 4, na Kagere Boko wapoteza Okwi. Haya, ni haya yanayojitokeza katika ukurasa wa mbele, lakini pia kuna habari anasema waziri wa madini asimamisha kazi watumishi watano. Ukurasa wa pili, habari hiyo ipo kwa kina. Na katika ukurasa wa michezo, ukurasa wa mwisho, Kagere Boko wamtesa Okwi. Haya ni hayo kwa ufupi. Waogeleaji waula mashindano ya dunia, ndio hayo yanaonekana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu ni leseni za madini za wamoto serikali ya JPM, madeni ya bilioni 116 yafukuliwa, watano wasimamishwa kazi. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Sababu za DRC kupigia hesabu wanachama EAC, habari ni katika ukurasa wa 2. Tanzania kukamata soko la viazi Kenya, habari ni katika ukurasa wa 2 pia. Magari ya waya kupandisha watalii mlima Kilimanjaro, habari ni katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa mwisho umeandikwa Simba Lyon mechi ya kibabe, Akina Ukwa kuwekeza Rwanda, Wema huru kufanya filamu, Kivumbi ligi ya mabingwa Ulaya na ashinda mbio za nyika Uganda. Habari ni katika ukurasa wa 23.
Hawa akina Ukwa picha zao ziko hapo?
Hapana.
Ni wale waigizaji wafupi wale wa Nigeria.
Yeah.
Okay.
Na katika habari picha hapo tunaona ni beki wa timu ya Mlale FC kutoka Songea James Romeka watatu kulia akiwania mpira na mshambuliaji wa timu ya soka ya Mawenzi Market ya Morogoro Ofen Francis wakati wa mchezo wa ligi daraja la kwanza kundi A uliofanyika mwishoni mwa wiki iliyopita kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro na kutoa sare ya bao 1-1.
Haya, gazeti la Bingwa. Yanga yaifuta bao kimataifa, yaifuata mbao kimataifa, yatua Mwanza tofauti na muda, afu wakajichimbia. Kesho wanasaka pointi 3 ndani ya CCM Kirumba. Haya, akili za Simba ziko Algeria. Uongozi, kocha wakutana kuweka mikakati kuinua JS Saoura na wapanga kuhakikisha ya Misri na Kinshasa hayatajirudia. Haya, leo ndio wanavana na African Lyon, lakini Okwi na Kagere hawapo. Haya, katika ukurasa wa mwisho Liverpool na Bayern rekodi zimegoma, unaambiwa, ndivyo limeandika gazeti hili la Bingwa. Na Zidane anaomba bilioni 590 Chelsea. Haya, yako mengi ambayo yamedokezwa hapa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa. Nafasi ni yako sasa kupitia kwa kina.
Gazeti la Mwanaspoti, habari kuu ni ubingwa Simba Sports Club upo hapa. Aussems afichua ya Kagere silaha nzito kumaliza kazi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Yanga yaliamsha mastaa chini ya ulinzi. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. No way out, Pochettino anahusika Man United. Wabunge wa mwaga noti Yanga. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Leo Jumanne, African Lyon dhidi ya Simba saa 10 jioni katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Na pia kuna mechi kati ya Liverpool pamoja na Bayern. Ukurasa wa mwisho umeandika anatua Zidane kaipa Chelsea masharti haya tu. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti. PSG ya mnyemelea Guendouzi, Arsenal yashtukia mchongo. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Na pia Mtanzania Fikra Kinifu, Mwananchi na gazeti la Bingwa. Haya ndio magazeti ambayo tumekuwa nayo leo. Tumefika mwisho wa mapitio ya magazeti. Kushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi, na baadaye kidogo mada yetu ya siku tutaangazia masuala ya mazingira na Baraza la Usimamizi wa Mazingira. Tutakuwa naye hapa afisa mwandamizi mkuu wa mazingira Carlos Mbuta kuzungumzia masuala ya mazingira kwa ujumla wake. Hadi baadaye kidogo. Asante kwa kuwa nasi. Ni Morning Trumpet.